Mbaya ndio Simba Sports Club.
Ndio nyinyi Simba.
Yes. Simba Sports Club tulipaswa kuwa yani hamna sana katika nchi za Scandinavia hapa Ulaya hapa. Yani hamna yani Uswizi hapa ndo Simba takiwa tuwe hapo.
Juani kule.
Simba Sports Club, na kuanzia leo rasmi wana Simba tuwaambie tu kwamba hatupaswi kutaniana wala kubishana bishana na timu za Tanzania. Tumeziacha mbali mno, yani tumeziacha mbali mbali mbali. Sisi tuko mbingu ya saba, wenyewe wapo ardhi ya saba, yani mbali mno, hawawezi kutufikia hata iweje, kwa sababu safari ya kutoka mbingu ya saba, ardhi ya saba chini kabisa kule kwenye magma ambayo inautaga volcano, watoke kule waje katika ya kawaida hapa, watu waanze safari hapa wa kuitafuta mbingu saba huko, sio leo, ni mbali mno. Simba Sports Club tuko mbali mno ndugu zanguni. Haya yote yanatokea bahati mbaya, tumezoeana sana, ni vitu vya kawaida, lakini this is not a joke. Patrice Motsepe yuko hapa, Infantino Gianni yuko hapa, Arsene yuko hapa, jitu fulani pale si kibao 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 wa vyama vya soka kutoka mataifa mbalimbali wako hapa, wamekuja kumuona Simba. Simba watu walikaa wakaifanyia tathmini, wakaona kwamba hii timu inafaa kwenda kuifanyia uzinduzi. Tukifanya uzinduzi na Simba, uzinduzi utabamba, kwa sababu ni timu maarufu, ina mashamshamu, watu wake wamechangamka, lakini kama haitoshi ni timu yenye umaarufu mkubwa. African Football League imekuja hapa. Kusema ukweli, ndugu zangu wana Simba, niwaambie tu kuanzia sasa sisi tuwasalimie kwa sababu ni ndugu zetu, tunaishi nao, lakini kusema ukweli, yani mtu wa nyuma mwiko akianza kuzungumza, weka masikio hivi. Anajua nini? Ameshawahi kuona uwanja wa Benjamin Mkapa tambara limefunika katikati? Ameshawahi kuona taa za Benjamin Mkapa zina kama disco? Ameshawahi kuona Benjamin Mkapa watu wanacheza kama 50 katikati uwanja? Wameshawahi kumuona Infantino? Wamewahi kumuona wapi? Wameshawahi kumuona Motsepe? Wamewahi kumuona Arsene Wenger? Anamuona kwenye TV tu, lakini wana Simba watu wamemuona live. Alafu Infantino akapiga Simba nguvu moja. Na hii ndio raha ya kuwa na kauli mbiu ya kijanja, kauli mbiu nzuri, kauli mbiu yenye nguvu inayotamkika. Sasa just imagine kauli mbiu yetu ingekuwa sijui nyuma nyuma mwiko, si nyunyu mbele nyuma afu nyuma mwiko. Unadhani Infantino ulimi ule asinge lakini Infantino kwa angetukana kauli mbiu za kishamba, lakini kwa Simba Sports Club amepiga tu Simba nguvu moja, watu wana Simba, na hiyo alisahau hiyo.
Ahmed Ally, ukitazama baada ya nyinyi kutanguliwa akaja Kibu Mkandaje, ni kwamba mlikuwa mmepanga kwamba Kibu leo mpaka Waarabu wanauliza huyu mwenye rasta ni nani?
Kiburi hajaanza kuwashangaza leo, Waarabu ashawashangazaga sana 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 sana. Na Kiburi ni mchezaji ambaye ni silaha yetu Simba Sports Club. Amefanya kazi kubwa sana hii leo. Goli lake limeweza kuirejesha Simba mchezoni. Baada ya Al Ahly kupata bao moja, tukaweza kurejea mchezoni kupitia heda ya Kibudeng. Yote kwa yote ni kwamba matokeo ya leo kwa Simba Sports Club, kwanza si matokeo mazuri ya kujivunia. Sisi kwa ukubwa wetu Al Ahly anatakiwa kufa hapa. Yaani vyovyote vile hatuwezi kujivunia sare dhidi ya Al Ahly. Sisi tumeshatengeneza utamaduni wa kumfunga Al Ahly kila saa, kila siku, kila wakati. Lakini kupata sare maana yake ni kwamba amejitahidi. Kwa hiyo si matokeo ya kujivunia sana. Ni matokeo ambayo yanatupa kazi kubwa ya kufanya katika mechi ya marudiano. Na mimi nasema ya kwamba hii haijakwisha. Cairo itaamua tarehe 24 kwenye mechi ya marudiano, sisi na Al Ahly, mji wa Cairo ndio unakwenda kuamua. Dar es Salaam imeshindwa kuamua nani mshindi, lakini Cairo itakwenda kuamua, na Simba hatuingii pale kinyonge. Haya matokeo pamoja na kwamba si mazuri kwa Simba, lakini yanatupa confidence ya kwamba inawezekana. Angalia goli yetu ni mango, lakini angalia magoli yao ndio hivyo tu, makosa yetu wenyewe yameweza kutugharimu, lakini yote kwa yote tunakwenda kufa nao Cairo.
Ahmed, ukiangalia historia pale Cairo Misri haiwabebi Simba, lakini kwa Tanzania inawabeba sana dhidi ya Al Ahly.
Ahmed,
Nini kinafanya muwe na imani mnakwenda kutoboa kwenye mchezo wa marudiano
Pale Cairo tushawahi kumpoteza Mwarabu mmoja anaitwa Zamalek, ulikuwa hujazaliwa ndugu mwandishi. Ehe, pale pale Cairo
Na mnajua fitna zote.
dhidi ya Ahly?
alipoteana Zamalek. Huyu Al Ahly kuna mechi moja baada ya filimbi ya mwisho wakaitana, wakakaa katikati ya uwanja wakasali kumshukuru Mungu. Na hiyo sio zamani sana, ni juzi juzi tu. Pale Cairo sisi tunapajua vizuri, tunajua namna ya kwenda kuhangaika nao. Hii mechi bado mbichi mno, hii mechi haijakwisha hata theluthi. Yeye mwenyewe hana nafasi ya kutabasamu hata kidogo. Al Ahly anafahamu ya kwamba tunakoelekea ni kugumu mno. Simba Sports Club tunakwenda kushuka pale Cairo mzima mzima, tunakwenda kushuka naye pale. Na Simba Sports tumesha yani kuanza kumwogopa mtu, tumeshapita hizo zama. Huyu Al Ahly pale pale nyumbani kwao atatapika damu.
Wakati huu mnajiandaaje na safari?
Ahmed Ally, unawaambiaje watani wako?
Achana nao.
Wakati huu mnajiandaaje na safari ya kuelekea kule Cairo na ili kufika mapema zaidi kujiandaa na kuwavaa?
Mimi mtu African Football League unaweza habari za mtani. Mimi mtani wangu Al Ahly na Mamelodi. Mimi na mtani nchi. Twende.
Mnajiandaaje na safari, na safari inaanza kuanza lini?
Mtani.
Umegafilika kidogo kusikia hivyo.
Mtani anajiandaa na kwa mbiku dabi. Twende.
Mnajiandaje na safari, na safari inaweza kuanza lini? Wana Simba fahamu kwamba naondoka lini kuelekea Cairo.
Taarifa rasmi ya safari tutaitoa kesho. Acha kidogo tukapumzike na safari, lakini itakuwa ndani ya siku hizi mbili kwa sababu mechi ya marudiano ni tarehe 24, yani ni bandika bandua, kabla jasho halijakauka mechi ya marudiano inachezwa. Kwa hiyo ndani ya siku hizi nyama atakula mwewe kwenda kumfuata Al Ahly, kwenda kuuana sasa, yani kwenda kupambana naye, yani kule
Hupati picha.
sipati picha. Na sisi mechi kama hizi tunaziweza, yani zile mechi za kwenda kuamua hatima yetu tunaziweza kabisa. Yani wachezaji wetu kucheza kama wanakufa kesho wote wanaweza kabisa. Tulifanya hivyo Mohamed watano pale tulicheza tukapambana, wakaenda kututoa kwa penalti. Sasa safari hii ni zamu ya Al Ahly, tunawapa tahadhari. Mnyama anakuja mzima mzima, hatuna mashaka nao hata kidogo, hatuna hofu nao hata kidogo. Mnyama anakwenda akiwa amekamilika, yani pale Cairo.
Mara ya mwisho mnakutana na Al Ahly waliowachukulia mchezaji wenu Luis Jose Miquissone. Mara hii wamekuja, naona jicho kubwa lipo kwa Sheikh Fondo Malone. Labda mnaweza kuzungumza nini semaji?
Naona tamaa. Sasa mwaka huu ataondoka na mimi
Ukasemaje lao?
mchezaji Kiarabu kipo, la tahafu wala tajassasu. Mimi nimo.
Nikushukuru sana semaji.
Che Malone. Sasa hivi fedha tunayo Simba Sports Club. Na hii African Football League wote tunakuwa mamba sasa hivi. Wote tunakuwa kambale. Umeona bana. Kwa hiyo wakitia mguu kwa Che Malone na sisi tunatia kichwa kwa Che Malone. Kwa hiyo wala hatuna mashaka.
Labda mumue Ali wenu.
Hamna nani?
Labda mumue mchezaji wenu, mchezaji wa
Aliou Deng. Mmemwona leo Aliou Deng?
Namba 6 ilimsumbua sana Ali.
Fabrice Ngoma amemfanyia kazi pale yule Aliou Deng akawa na haha tu. Na sisi tumemsajili Fabrice Ngoma kwa ajili ya kazi hizi. Fabrice Ngoma kucheza na Mtibwa ni matumizi mabaya tu ya binadamu. Yes, Fabrice Ngoma especially tumemchukua kwa ajili ya kazi kama, na tulimwambia mzee, tuna Super League, tunataka kwenda ukatukatie shombo kwa Aliou Deng. Akasema mtoto mdogo namfahamu sana, nikiwa zangu marajaraja huko nimeshaanua sana naye nikiwa na AS Vita. Tukamwambia kazi unayo. Na kweli leo umeiona Fabrice Ngoma alikuwa anazo kota, anaondoka anaachia pasi, yani kiwango cha hali ya juu mno amecheza. Huyu ndio Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Ngoma hamtamuenjoy akicheza na Geita Gold kwa sababu anakuwa anacheza na watu ambao amewazidi mno. Fabrice Ngoma utamuona akicheza na wakubwa. Yule mchezaji ana kaliba, mchezaji wa hadhi ya juu mno. Leo umemwona Pesa Tau, shughuli imemshinda. Mwalimu kona huyu atakufa South Africa. Che Malone Fondoh akiweka ameweka.
Okay, labda uzungumze na mashabiki wa Simba mwisho kabisa, lakini pia uzungumze na wana Simba ambao wapo pale Cairo. Nafahamu kuna wana Simba wengi ambao walikuwa na comment YouTube ya Global TV kwamba tupo Cairo tunafuatilia.
Tunakwenda kuwasha moto Cairo. Yani hilo ndilo watu wanatakiwa kuelewa. Mnyama anakwenda kuwasha moto Cairo. Ile Cairo itatapakaa.
Itawaka moto vibaya mno. Kwanza hatuna woga kwa sababu Afrika hii hakuna mtu yote tunayemwogopa wala tunayemhofia. Tayari na sisi ni kambale, wao wana ndevu na sisi tuna ndevu, na tofautiana urefu tu. Na kama haitoshi, pale Cairo Simba tumesha dance sana, tunajua nini cha kufanya pale Cairo. Njia zote tunazijua pale Cairo, kwa hiyo hatuna mashaka na hilo. Na mashabiki wa mnyama tuwaambie kwamba mnyama anakuja Cairo kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, na niwahakikishie tu ya kwamba wanasimba watafurahi, kazi bado haijakwisha. Lakini kwa mashabiki ambao wamekuja hii leo Benjamin Mkapa, tuwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wale ambao wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, wametoka mbali kuja kuiona Simba yao, naamini hakuna ambaye atajutia kuingia Benjamin Mkapa. Kwanza wameburudika na burudani nzuri ambayo imefanyika pale nje kabla ya mechi kwanza, lakini mchezo wenyewe umetoa tabasamu kwa kila mwana Simba. Niwaambie tu wana Simba kwamba wengi walikuwa na mashaka na Simba yetu, lakini nikawaambia tulieni wana Simba, muda si mrefu mtaanza kuifurahia Simba yenu. Na hii leo umeiona Simba ikiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, Simba ikiwa imetakata kweli kweli, na tutawafurahisha tarehe 24.
Shukran sana.
Maswali yameisha.